Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitauelezea mti wa ukungu na maajabu yake. Ufahamu mti wa ukungu na maajabu yake. Mkungu ni mti miongoni mwa miti maarufu sana. Ni mti ambao unafanana na mpango wa uzazi. Mkungu hutumika katika masuala mbalimbali. Mkungu huu ni mti ambao hata wachawi pia huutumia katika kufanyia mambo yao ya madhara, na pia hutumika kabisa katika masuala mbalimbali. Huu mkungu ukichanganywa katika madawa ya kutoa mapepo, mkungu ni mzuri zaidi kutoa mapepo, hasa majani yake. Mkungu jani lake la juu, lile la mwisho kabisa, linatumika kupandisha nyota na kupandisha cheo. Maajabu ya mti wa mkungu, unatumika kupandisha cheo pamoja na kumfanya mtu kuwa mtukufu mno. Mti wa mkungu wengine wanautumia katika viongozi wanaowania kugombea kampeni, basi ukiutumia mkungu unafanikiwa kampeni zako. Mkungu unatumika kwa aina mbalimbali. Utaponuiza kuutumia mkungu kuletea heri, basi utakuletea, na utaponuiza mkungu kuletea shari, basi utakuletea. Pia mkungu huo huo kuna baadhi ya watu wanaotumia katika dawa za kuua. Majani ya mkungu yaliyodondoka hutumika katika kuchanganya katika madawa mbalimbali pamoja na mazindiko. Wengine wanachukua jogoo mwekundu, alafu unaenda katika mti wa mkungu, kisha unauzunguka ule mti kwa kuomba kwamba umeufuata kwa ajili ya nini na nini, kisha unamaliza unafukua pale kwenye mzizi huo huo, unamchinjia jogoo hapo hapo, utamwacha hapo huyo jogoo. Alafu ukishamwacha hapo huyo jogoo kwenye ule mzizi ambao umeufukia, utaenda ukakate ule mzizi asubuhi yake. Utaenda ukakate ule mzizi kwa manuizi. Kuna manuizi maalum unaongea pale ukiwa unasema, wewe mkungu, nimekuja, wewe ni mti mkuu wa miti yote. Basi utanuiza mambo yako yote. Ukishamaliza kunuiza, kuna maneno unayaongea, basi yoyote atakayekuja kwako vibaya basi atakufa au anaweza akazulika. Maanake ukishaenda kuchukua ule mzizi uliochinjia, wengine huwa wanaenda kuulaza kabrini kwa siku 7. Kisha maliza kuulaza kabrini kwa siku 7, wengine wanaufuata. Kisha ufuata, utautumia kuunguza na itakuwa ni dawa ya mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wanaotumia mkungu kwa namna mbalimbali. Lakini pia mkungu zaidi unatumika katika masuala mengi. Leo niishie hapa. Naitwa Dr. Magumba na kualika katika magrupu yangu ili uweze kujifunza mambo mengi yanayohusu mkungu. Asante sana kwa kunifuatilia. Tuko pamoja. Lakini pia sio mkungu tu, utajifunza mambo mengi sana ya kitiba. Assalamu alaikum warahmatullah. Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana Onekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.